E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, komenti za waja bado zimeendelea kuwa nyingi sana hapa kwa mwanadada Ledynah. Baada ya Ledynah bwana kuwa ameweza kuvujisha hii story ni ya zamani by the way, lakini sasa hivi naona ameanza kuirudisha tena hii story ya kwamba mume wa Zari Boss Lady ana mke wake. Mume wa Zari Boss Lady ana mke wake ambaye walifunga naye na ndoa kabisa. Yuko huko Marekani. So Ledynah hapa anasema mume wa Zari akishamaliza mishe zake ambazo zimempeleka kwa Zari Boss Lady arudi kwa mke wake kwa sababu yuko anamsubiria mpaka leo. Unaona bwana. Ledynah anakuambia kwamba kuna kitu ambacho mume wa Zari alikifata kwa Zari Boss Lady. So akishakipata Ledynah anakuambia kwamba chonde chonde Shakibu, rudi kwa mkeo kwa sababu ndo anakusubiria. So ameweza kuvujisha cheti cha ndoa, lakini pia picha mbalimbali ambazo zilikuwa zinaonyesha huyu mwanamke akiwa na Shakib. So hivyo komenti za waja ndo zimekuwa ni nyingi. Huyu akaja akasema kwamba si bora mwenzio mwanaume wake ni rijali, wewe ulivyokuwa unamlea yule baba watoto wako choko kweli kweli, au umesahau? Anasema kwamba akakuacha na kwenda kuwa chawa wa Uwoya. Anasema kwamba una bipolar wewe na maisha ya Zari Boss Lady sio bure. Huyu akaja akasema jamani, yule mwanaume anasumbua DM vibaya sana na anamsemaga Ledynah vibaya toka anaishi naye. Anasema asitake ni mwage siri zao. So huyu hapa anaonekana anatongozagwa sana na huyo mwanaume wake, baba watoto wake Ledynah. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe lilikuja DM, yani nikamwambia yani wewe ndio wa kunitongoza mimi, nikajua ni kwamba nakujua toka una dananda dananda kwenye mabendi. Anasema leo hii unataka unitongoze mimi. Yeye akaja akasema yani anaomba balaa, ndio maana waliwezana na huyu Katerero. Yakaja akasema jamani, anaitwa nani huyo baba? Mimi mbona simfahamu. Yakaja akasema anaitwa Alawi Junior, chawa wa Irene Uwoya. Kwa sababu kwamba alijuaje ana vizinga, kwamba ulijuaje ana vizinga toka enzi za Mango Garden. Do. Mwingine pia akaja akasema kwamba Zari Boss Lady ni boss lady tu. Anasema kwamba hawezi kuachwa, labda aamue mwenyewe kuacha. Anasema huyo mwanaume mwenyewe anatamani niwe kwamba huyo mwanaume anasema kwamba boss lady ni boss lady tu. Anasema kuachwa hawezi. Anasema labda aamue mwenyewe kumwacha huyo mwanaume mwenyewe. Natamani niwe na fake life kama ya Zari Boss Lady. Wewe huwezi kushindana na Zari Boss Lady bwana. Anasema yule sio type yako, wacha kujizalilisha. Huyu akaja akasema kwamba inavyoonekana wewe una husida sana, unakusumbua. Anasema yani omba sana Mwenyezi Mungu my dear, ili akuepushe na roho mbaya za kichawi. Huyu akaja akasema kwamba inaonekana hakuwa na roho safi na mwenzie, kwamba alijikaza tu, but now ameamua kuonesha rangi yake halisi. Huyu akaja akasema kwa hii issue unamuongezea Zari team. Mimi sikuwa timu Zari Boss Lady, nilikuwa timu Hamisa, ila nimehamia kwa Zari kozi. Zari kakupa fact bila matusi yoyote, ila wewe matusi kutwa sijui okay, akaweka pale matusi, mbwa, mwili, feki. Inaonekana kabisa kwamba wewe una makosa, unataka kutuprove kwamba wewe sio mwenye makosa. Anasema kubali kosa, anasema kwamba sio vibaya, vitakusaidia mai wangu. Akaja akasema pia kwamba eti ulisema you will be her downfall. Downfall who? Downfall where? Downfall which? Anasema umepigwa tukio, sasa hivi utasheki kila ukisikia jina la Zari Boss Lady. Anasema feki na wewe kama unaweza. Anasema yule ndo Zari bwana. Yakaja akasema Lady na wewe ni mwanga kama wanga wengine, hata uje na ushahidi namna gani, but Zari still on fire, na sura lako limekomaa, utadhani unakulaga sumu. Yakaja akasema walimsema sana Rotimi na Vanessa walivyoachanaga kwamba walimsema sana Rotimi wa Vanessa alivyoachanaga na mkewe, Kisha kuwa na mahusiano na Vanessa Mdee, mara wo ana mke, mara wataachana, hawachukui miezi mitatu, hawafiki na mambo kibao wakaongea. Lakini leo kiko wapi? Ndo hiki sasa kikagula kilichojaa shobo. Anasema na ungelikuwa ni mzuri huyu dada, tusingelala, bora alivyokuwa na sura ya mjomba wake. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba hivi hii vita ni kwa sababu tu Zari hakuja kwenye hiyo party au kuna vingine? Maana mimi sielewi, naona kama mbona unafukua mambo ambayo hayana hata maana kabisa. Yakaja akasema maybe alikuwa ameplan kumwekea sumu, nani anajua. Anasema kwamba an enemy pretending to be a friend from the start was kwamba was never a friend. Anasema but alikuwa ni a free enemy. Mwingine pia akaja akasema kiukweli, maana mpaka rekodi ya voice note alikuwa nazo, kwa nini alikuwa anamrekodi mwenzake wakati walikuwa ni marafiki? Hapo ndipo nachanganyikiwa. Kwa sasa kwamba ushauri wa bure, kama hela ya surgery unazo shogangu, kafanye hiyo sura yako, maana una sura mbaya sana, alafu hata kuvaa hujui. At least uwe na afadhali, sababu watu wengi kwamba sababu watu wengi inside ulivyo, halafu unawapapatikia watu, unaonekana na house girl sura. Jamani, huyu ameandika nini? Anasema ushauri wa bure kabisa, kama hela ya surgery unazo shogangu, hebu nenda tukafanye surgery, maana una sura mbaya sana, alafu hata kuvaa hujui. At least uwe na afadhali, sababu watu wengi inside ulivyo, alafu unawapapatikia watu, unaonekana na house girl sura hiyo mama. Jamani, huyu amechokiandika na kijua mwenyewe. Kwa sasa kwamba mimi nilishangaa sana Zari kukuweka wewe karibu, inaelekea kakubeba sana na uswahili wako, ulitaka akupe jina kwenye show yako ya njaa. Anasema sisi kama timu Boss Lady hatutaki mumwalike Zari Boss Lady kwenye show zenu za kipuzi. Anasema kama ulitaka upande chat kupitia jina lake imeshindikana, tafuta matusi mapya, hakuna jipya tena. Mungu hawezi kumweka karibu shetani na malaika. Anasema kwamba kifua chako hakigandishi, tayari umejaribia mwenyewe. Jifunze hekima, umetoa siri zote, ila elewa bosi hanuniwi.